Hello, shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unamwamini Yesu na wewe ambaye bado unajivuta, bado unasubiri hukumu ya dunia, wote ninyi Mungu anawapenda. Bado unasikilizia sikilizia dunia kidogo, nawe pia bado Mungu anakupenda. Lakini usichelewe kujiunga na msamaha wa dhambi, ili usije ukawa miongoni mwa watakao kwenda kuangamia wakati nafasi iko wazi uliipata. Nabii wa Ishara Tanzania, niko live na mambo mazito na muhimu sana kwa taifa na kwa dunia. Actually ni mambo mazito na nimeona niyaseme kwa sababu baadhi yake nilishayasema kwa vipande kwenye kipindi cha nabii zangu kabla ya mwaka 2020. Nilizungumzia kitakachotokea 2020 kwenda 2029, na nilizungumzia wazi sana kwamba kutakuwa na mtikisiko wa uchumi kwa dunia na taifa letu la Tanzania pia nilitaja kwamba litakuwemo. Maana yake na maana ni dunia. Wakati huo nilikuwa nikitabiri pia kutakuwa na gonjwa ambalo litajitokeza litakalotikisa. Nafikiri waliosikiliza walisikia nilisema gonjwa lile litaathiri sana bara la Asia, na mnafahamu kilichotokea mwaka 2020 ni corona. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wanasimama na hii madhabahu, wanaochangia hii madhabahu kwamba iweze kuwa msaada kwa ajili ya kuyafunua mambo kwenye maisha yao yanayoweza kuwaletea matatizo, ili watembee kama watu wasio vipofu bali wanaoona. Kwa kweli Mungu awabariki sana timu ya WhatsApp group ya Nabii wa Ishara Tanzania, watu mliojiunga kwa hiari kwa ajili ya kuinua madhabahu kila mwezi kwa sadaka zenu. Nafurahi sana kuona kule Kenya pia yupo binti tu ambaye anachangia kila mwezi zaka zake huku Tanzania. Lakini nafurahi zaidi kuona nje ya nchi, mataifa ya Amerika kule na Ulaya, kwamba mnaendelea kuchangia madhabahu hii. Saa zingine wanajiuliza ni kwa sababu gani, lakini wanapata jibu kwamba mambo ninayozungumza kwenye nchi na kwa dunia, kwa wenye akili na mwenye uelewa yoyote yule lazima aguswe. Pamoja kwamba wajinga wengi huwa hawawezi kuelewa mambo mazito na magumu. Yaani shida iliyopo ni kwamba sisi tuliopewa neema, ama mimi niliyepewa neema ya kuyazungumza mambo mazito na magumu, si wengi ambao wanaweza wakaelewa. Huwa wanaelewa baada ya matukio. Na mengi niliyotabiri tangu kuanzia pale watu walivyoanza kutambua madhabahu hii, kuanzia msiba wa kiongozi wetu aliyepita, nilipotabiri mapema mwezi wa kwanza kwamba kuna sauti ya maombolezo kule alikotoka yule mheshimiwa, kwa kutaja jina la eneo. Lakini baada ya kutabiri kuhusu kimbunga Jobu ambacho kilikuwa kiipige nchi, nikasema watu 70 waombe na kitaelekea upande wa kusini, na kikafanyika hivyo hivyo. Nilipotabiri juu ya maafa ya kuhusu moto, kuna wakati fulani nitabiri kwamba kuna janga la moto Tanzania litatokea, lori likaua mamia ya watu kule Morogoro. Lakini pia nikaja nikatabiri habari ya kumwombea mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, na video ile walifuatilia watu live kama hivi. Na mwezi uliofuatia nikasema tunaondokewa na mtu ambaye ni mzito sana, mwenye jina lakini sio mwanasiasa, nikiwa nimelifunika lile jina pale. Tarehe 1 ilikuwa tarehe 6, mtumishi wa Mungu akatwaliwa na Bwana TB Joshua. Ni madhabahu pekee ambayo inatabiri mambo mazito sana, lakini ni wachache wanaoelewa. Kwa mfano ninapozungumza hapa, wenye akili huwa wanaingia kwenye page ya Nabii wa Ishara Tanzania Facebook kupekua, ama wanaenda kwenye YouTube ili apate kwa urahisi zile nabii ninazozisema hapa. Na wengi wamenifahamu, mfano Kenya wengi wamenifahamu kupitia nabii nilizotabiri kwa habari ya Ruto. Ndio pale wengi walivyofahamu nilivyotabiri kuhusu Ruto kwamba hawezi kutawala peke yake, lazima awe na mwenzake. Na nilitoa na mahesabu kabisa. Wale watu ambao mlifuatilia nafikiri mliona nilitoa mahesabu kabisa, nilikuwa na chora chora mambo nayaandika. Baadhi nafikiri hayako mbali. Nilikuwa nachora, naandika, naonyesha majira yanalazimisha watu waweze kushirikiana. Hii ninazungumza ili ujue hii madhabahu ya nabii wa ishara Tanzania katika manabii viwango vyake ni vya kutisha. Mpaka kuna watu wananipigia simu wanasema, nabii, mambo yako yanatisha. Sio wanaonipigia simu tu, hata kuna watumishi wa Mungu kabisa waliokuja kabisa kunitembelea na kunihoji, walisikia mambo mazito zaidi ya haya ninayosema. Yaani niliwazungumzisha mambo ya namna gani huwa ninatabiri. Mmoja aliogopa sana, akasema, nabii, una mambo yanatisha. Kuna video hapa ambayo nilizungumzia kuhusu mambo yanayotokea sasa hivi, na wengi mlisikia nilivyoonya. Kuna video ya maonyo ya juzi, lakini hii hapa ni video ya muda ambayo ni miezi 7 iliyopita, ambapo ni mwezi wa 8 wa kabla ya matokeo.
Mambo ambayo wanatafakari sana.
Unaona eh? Actually
Hello.
ilikuwa ni hii.
Kama mnavyoona hapo. Alafu ndio akaanza kutamka nuru itokee katikati ya giza.
Okay.
Nuru katikati ya giza ndio inakaa pamoja.
Sasa hii video
Maanake mpinzani na tawala wawe pamoja. Sasa angalia mwaka unasoma hizi mbili mbili. Ukijumlisha 1 jumlisha 2 jumlisha 2 sawa sawa na 5.
umeona nilivyokuwa napiga mahesabu.
5 kwenye Biblia, kila namba inaongea kwenye Biblia. 5 hii inamaanisha, ukienda katika kitabu cha Daniel inamaanisha chuma na udongo. Kwa hiyo wamepiga kura majira ya chuma na udongo. Yaani majira haya huwa yanataka hawa wawili wote washirikiane kwenye utawala. Wasiposhiriki, yani kinachotokea ni kwamba, yani manake hii inakuwa hivi, inakuwa half half, chuma na udongo, manake wanagawana. Hiyo hapo nimeandika hapo soil and iron, chuma na udongo. Kwa hiyo hawa wanagawana madaraka. Yaani katika utawala huu wanatakiwa wawili wote watawale.
Aha. Aha.
Bahati mbaya fumbo hili Uhuru halijui Uhuru. Uhuru tampa, yani wataumiza kichwa sana. Wana usalama wa Kenya wataumiza kichwa. Wanateswa na haya majira ya 5 ambayo ukichanganya na ile ya mwaka, yale makubwa ya habari za kimataifa, majira ya mwaka 2000
Okay. Nadhani umeelewa mambo niliyosema.
ile
Hii video ipo katika
inakuwa 7. 7 inamaanisha ndoa. Yaani inamaanisha hivi.
hii hapa. Ngoja nikuonyeshe sasa ilikuwa ni wakati gani, then utaelewa ninaposema nabii wa ishara Tanzania anasikia maelekezo ya kina ya hekima za kutoka kwa Mungu mwenyewe na kuzileta kwa wanadamu kwa kadri ambavyo nimejaliwa. Unaweza usielewe kabisa, unaweza usielewe. Leo nakwenda kuleta mambo mazito zaidi ya dunia, kati ya mambo yanayoendelea kwenye dunia sasa hivi na yatakayopata ulimwengu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Na nimetaka nizungumze hili kwa sababu baada ya kutabiri kwamba lazima washirikiane, Ruto alileta mgomo na nyinyi mashahidi, maandamano yamefanyika mfululizo wiki ya kwanza, kuingia wiki ya pili Ruto amesalimu amri. Lakini unabii huu niliutoa miezi 7 iliyopita. Tena nilitoa kabla ya matokeo ya uchaguzi. Wakati huo nimesema wazi kwamba atakayeshinda ni Ruto, lakini kwa kura. Atashinda kwa kura, lakini kiti hawezi kukalia peke yake kama ulivyosikia nilivyosema, lazima ashirikiane na mwenzie. Asipofanya hivyo ana muda mfupi. Ana muda mfupi, na hata hivyo bado aombewe. Yaani Ruto ana mambo mengi ya kuyajua kutoka kwa Mungu Right, angeniita kwamba nabii wa ishara Tanzania, njoo Kenya unipe siri za utawala wangu nitamalizaje salama, ningempa. Lakini dunia haimtaki Mungu. Mara nyingi dunia inaangalia mambo yao, na mimi nawaachaga waangamie, wanaostahili kuangamia waangamie, wanaostahili kuokolewa kwa unyenyekevu wao wataokolewa. Aha. Sasa kuna jambo ambalo ninalileta kwako, jambo ambalo ninaleta kwako ambalo linaipata dunia, ni jambo ambalo ni zito kubwa, ambalo kila mtu atakuja kwenda kushangaa, atakuja kwenda kushangaa, atakuja kwenda kushangaa. Aha. Kuna wale walikuwa nataka wajue ile video iliyokuwa inaongea ilikuwa ni hii hapa, 7 months ago. Hii hapa, hii hapa, unaweza kaona hii hapa, 7 months ago. Hii hapa imeandikwa hivi kwa mtu, imeandikwa hivi election delay, imeandikwa hivi. Hiyo video imeandikwa wakati uchaguzi matokeo yalikuwa yanachelewa hapa, matokeo yalikuwa yanachelewa. Election results delay Kenya, siri yote ni hii, kura nyingi zaenda kwa mtu tofauti. Hii iko 7 month ago, yani miezi 7 iliyopita. Hii hapa, hii hapa video yenyewe, hii hapa, hii hapa. Hiyo ilichambua mambo wazi wazi kabisa. Sasa niliposema pale, ina maana Ruto hakunielewa. Ubishi ukaenda mpaka wameuana juzi hapa nilipotabiri Nairobi kutotokea msiba, wameshauana sasa, ndio akili zimemuingia. Yaani siku zote watu wasio na uwezo wa hekima ya Mungu, wao majibu yao kupata mpaka kwanza wapate majeraha. Wakijeruhiwa ndio wanaijua sauti ya Mungu kwamba ilisema. Sasa nawaletea taarifa ya dunia, kinachokwenda kutokea kwenye dunia ndani ya hii miaka michache kuelekea 2030. Lakini kwa watu wa Mungu maandiko yanasema muyaonapo hayo furahini na kushangilia. Furahini na kushangilia. Wewe niwaletee hii ili hii video iwe ukumbusho. Ikiwa tutakuwa tumeshanyakuliwa tumeondoka, mbaki kama na ukumbusho ninyi ambao hamtaki kuokoka mpaka leo, hamtaki msamaha wa dhambi, mwataka mkajisamee wenyewe baada ya kufa. Sasa subirini muone kiama kinachokuja. Subirini muone. Subirini muone. Maana kama kawaida wengi husubiri yatokee. Wengi husubiri yatokee. Many people they wait until they see it happening. Until they injure, they get injured, then they wake up. They say, let's try. Let's believe it. That's too late. Ngoja niwaletee hii. Actually dunia inaelekea mwishoni na dalili zake nitakwambia hizi hapa. Dunia kwanza iko majira makuu ya pili kwa nne. Mara nyingi nikizungumza hizi lugha huwa hawaelewi watu mpaka waone matukio. Kwenye ile ya nani niliwaambia wanafanya uchaguzi wakiwa majira ya 5, na madhara ya majira ya 5 ni kwamba lazima washirikiane. Wakawa wakunielewa. Ile video imezungumza hapo. Simuona nilikuwa calculation nilikuwa napiga pale. Mtaelewa tu kwamba Mungu ametuma, ana mtu wake huku Tanzania huku. Huku Tanzania huku ana mtu wake ambaye mkimwangalia mnaweza mnamuona wa kawaida, Alafu mnawapa heshima walio mabua matupu, wasio na kitu, ambao wanafanya vitu ambavyo yoyote anaweza. Yaani mtu anajiita jina kubwa la nabii mkuu, lakini hawezi kutabiri hata kitu chochote kwenye taifa wala dunia, lakini bonge la jina. Upuzi mtupu. Yaani dunia inaamini uongo zaidi kuliko kweli. Kuliko kweli. Na hiyo ndio shida kubwa, itawatesa sana. Share hii video iwasaidie na watu wengine. Kama wewe una akili na hekima ya Mungu vizuri, share kwenye peji yako hii video iweze kuwasaidia na wengine. Iweze kuwasaidia na wengine. Usiishie kushare mambo ya udaku. Siku ya mwisho ukichukuliwa akaunti yako ikafunuliwa, inakutwa na mambo ya udaku matupu. Mambo ambayo Mungu alikuwa anaongea kupitia mtumishi wake, wewe ulikuwa unayaweka pembeni, unaangalia alafu unayaacha kama alivyo. Yaani usaidii kupeleka neno la Mungu, badala yake unasaidia mambo ya dunia yatawanyike zaidi. Udaku unauchukua, vichekesho unavichukua, si vitu gani vya hovyo hovyo tu vya dunia unavichukua. Lakini habari nzito za mambo ya dunia hii Mungu anafunua kuhusu dunia hii, hizo unaona kama za kawaida. Pole sana. Kama unaishi maisha hayo, pole sana. Ujue unatumika. Unatumika. Niseme tunakwenda kufunua habari ambazo tayari sasa dalili zake zimejifunua, ziko wazi juu ya mambo kwenye ya dunia hii yanayokwenda kujidhihirisha hivi karibuni, na kila mmoja anayesikia aweze kuwa katika maandalio ya moyo kabisa kabisa. Dunia ipo majira makuu ya pili kwa nne, yani ile 2020 ni majira ya maelfu mawili na majira makumi mawili ya miaka. Ile inasoma majira manne makuu, maanake majira makuu mawili na madogo mawili. Kila inapofikia majira ya nne kwenye dunia, huwa dunia lazima itembelewe, lazima itembelewe. Maana yake lazima kufanyike mambo kutoka mbinguni yaweze kufanywa mambo kutoka mbinguni yaweze kuijia dunia na kufanya matukio kwenye dunia. Malaika hushuka. Nirudie tena kusema, malaika mbalimbali hushuka kutimiza mapenzi ya Mungu katika dunia, kwa kuwa majira ya nne ni majira ya anga ama mbingu. Ndio maana miaka 430, miaka 430 ndipo ambapo Israeli walitembelewa na Mungu kupitia Musa ili waokolewe. Ndio maana baada ya miaka 4000 na kitu ndipo Yesu alipotokea kwa ajili ya kuja kuokoa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Na baada ya hapo kunaongezwa majira madogo tu, maana yake majira mawili, maana yake miaka 2000. Watu wengi wasomi wa Biblia wanajua kwamba kanisa lilitabiriwa litakaa duniani miaka siku mbili, ambayo sasa na miaka 2000, na ile siku ya tatu kanisa litainuliwa mbinguni kama vile Kristo alivyofuzikwa siku mbili akiwa katika ardhi, ya tatu akainuka, kwa sababu kanisa huwa linabeba sign, dalili ya mwili wa Kristo. Kukaa kaburini manake kuwa kwenye dunia, kufufuka manake kuondoka duniani kwenda mbinguni. Sijui kama mnaelewa na mnafahamu. Hata baada ya siku 40 baada tu ya Yesu kutoka kaburini, siku 40 baada ya kutoka kaburini, siku 40 baadaye. Hebu naomba ujumlishe hapa uone kunatokea nini. Mwaka 430 4 na 3 walitumiwa Musa. Yesu alipokufa ni siku 3, na baada ya hizo siku 3 mbele kuliongezwa siku 40, manake siku 43, siku nani majira 4 na majira madogo ya 3, ndipo ambapo alipaa mbinguni. Ndipo ambapo alipaa mbinguni. Sijui kama mnanielewa vizuri, eh? Ndipo alipaa mbinguni. Na sasa tuko kwenye majira ya 4, makuu ya pili na madogo ya pili, ambayo sawa sawa na majira ya 4. Majira ambayo huzaa kwanza mgawanyiko. Jambo la kwanza mgawanyiko, yaani mbingu na nchi hutengana, au mbingu wa mbinguni na wa duniani hutengana ama hudhihirika. Yaani uovu na wema huwa vinajitenga na kudhihirika, havichanganyikani. Yaani watu wema na waovu huwa wanadhihirika, wanakuwa wazi. Kwa nini? Ni majira ya nuru. Lakini pia yanaitwa ni majira ya anayesubiriwa kutokea, awe ni mbaya ama awe mwema, ni majira yanayosubiriwa kutokea. Kwa mfano, Musa alitokea majira ya 4 yaliyojumlishwa na madogo ya 3. Amen. Kristo alitokea kwenye miaka pale 4000 na unanielewa vizuri? Yaani ikijumlishwa miaka yote pale. Wanatheolojia wananielewa ninaposema hivi. Na sasa ilivyoongezwa hii miaka ya 2000, yani sawa sawa na siku mbili, imeshakatika miaka 2000. Hii miaka tunayoishi nayo sasa ni yale majira ambayo Yesu alifufuka. Sijui kama mnaelewa. Yaani alivyozikwa ile siku ya Ijumaa, Jumamosi, yaani Ijumaa alizikwa, Jumamosi majira ya 7 alikuwa kaburini, Jumapili majira ya kwanza akawa ameondoka, ametoka kaburini, ameshinda mauti. Ehe. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo majira ya 6 ndipo ambapo Yesu aliingia matesoni. Majira ya 6 kwa miaka hii 2000 kwenda huku mbele na 2020 kwenda mbele yanasoma kuanzia mwaka jana, ambapo kunafanyikaga matukio ya uonevu. Yaani kuna mtu mwenye haki tu anaonewa, kuna mtu watu wababe tu wanamuonea. Yesu alionewa wakati majira ya 6, na tumeona mwaka jana Ukraine haina hatia yoyote, inapigwa, watu wanakufa, na ilikuwa ni majira ya 6 ambayo yenyewe huwa ni majira lazima vita itokee. Na haya majira ya 4 lazima waga yakishakuwa na nyongeza mbele lazima yazae vita, kwa sababu huwa inalenga kumleta mtu. Kuna mtu analengwa. Sasa hii sasa hivi ni mbaya zaidi. Hii ni mbaya, sio ya mchezo kama unavyosikia ninavyoelezea. Jumla ya majira makuu na madogo huwa yanazaa nyakati 4 kuu ambazo mbingu hushuka ili kufanya hukumu na juu ya machukizo yaliyotokea katika dunia. Ehe. Kwa sababu hiyo majira haya ya 2020 kwenda 2020 mbele huku, kwanza 2020 kuja huku mbele, hasa inapofika mwaka huu 2023, maana yake 2023 inatokea kuwa majira ya 4 makuu ama majira makuu ya pili jumlisha madogo ya kati ya pili na madogo ya tatu, ambayo jumla inakuwa majira 7. Majira ya 7 ambapo sasa ni ukamilifu wa inaitwa ukamilifu wa ukombozi. Si mnajua majira ya 7 ilikuwa ni majira ya inaitwa majira ya, what can I say? Lazima kuna watu wanatakiwa kukombolewa hapo ili wapumzike, wakombolewe, wapumzike.
Yaani majira ya kupumzishwa, majira ya saba, majira ya sita, majira ya vita ya ukombozi. Sasa imeanza mwaka jana ambapo ni 2 2 2 20. Sasa mwaka huu majira hayo, yani 2020 kwenda 2030, mambo yanayotoa ambayo ni lazima huwa yatokee ni haya: huleta dhoruba za mafuriko, matetemeko, huleta viumbe vigeni, kwa sababu ni majira ya vitu vipya kuja katika dunia. Hasa mmeona, mmesikia Marekani kuna wale viumbe wa ajabu wale viumbe wa ajabu wale wanaotembea na vifaa vinaitwa UFO, ambao wametokea mpaka rais nadhani ametoa kauli kwamba wakiviona wavilipue. Wale viumbe wamekaa na macho kama majini wale, sio wanatoka sayari gani haijulikani. Yaani vimekuwa vikipita kila wakati kwenye jimbo moja hapo, na huleta magonjwa kama vile corona tumeshaiona, na huwa yanagharimu fedha nyingi kwa watu kwenye dunia. Pia huua watu wengi majira hayo. Si mnafahamu kwamba kule kwa Farao walipotokea majira kama hayo, vita kati ya Farao na nani na kundi la Musa, huwaga damu lazima ihusike. Yaani majira hayo huwa yanatamkwa ilikuwa ni majira ya vita kuu, sio ya vita ndogo ndogo, ya vita nzito. Halo, nisikilize. Na pia hufuatana kama nilivyosema na vita kati ya wenye haki, wale wanaosimamia haki na waovu. Mnaona vita sasa hivi wanaolazimisha ushoga na wanaopinga ushoga. Wanaolazimisha kuwa watawala wao na wanaopinga watu wengine, wale wengine wasio watawala. Na huleta uhamisho kwa wenye haki, kuondolewa katikati ya waovu. Yaani maana nyingine huwa inawatenganisha watu kutoka katikati waovu, wema katikati ya waovu, ama wenye haki katikati ya waovu. Hii huhusisha pia unyakuo. Nimekwambia baada ya siku tatu alizokufa Yesu, aliongeza siku 40 mbele. Baada ya siku 40 alipaa mbinguni. Mnaelewa vizuri hapo? Yaani ni majira ambayo unyakuo huwa unakuwepo hapo, ama uhamisho unakuwepo hapo, unakuwepo. Yaani kuna majira ambayo ndio huwa yanafanyiwa kazi hiyo, yaani hayawi majira mengine. Hasa majira haya ya 2020 kwenda 2030 ni majira ya mbingu kuitembelea ardhi, kufanya hukumu, kutoa haki na kufanya chochote ambacho kinahusu msaada kwa dunia, kwa sababu ni majira ambayo mbingu huisaidia nchi. Maana yake Mungu huingilia kati mambo yanayoendelea katika nchi. Majira ya nne ni majira ya nuru kumulika katika giza. Nadhani hapo unaweza ukaelewa napochambua zaidi hapo. Kwa hiyo husababisha vifo vya watu wengi wasio na hatia, na baadaye hufuatiwa na unyakuo. Majira ni kama hayo, na ni kati ya sasa tunapozungumza ni kati ya kuanzia 2020 mpaka 2030, 29 pale actually. Sasa nitakuletea majira haya makuu yanakwenda kuzaa nini, vita kubwa itakayokwenda watakaosumbuka sana kwenye majira haya. Farao alivyoona majira hayo yamefika, akasema waongezee kazi ngumu zaidi wana wa Israeli ili wasipate nafasi ya kwenda kumtumikia Mungu wao. Lakini kipindi hiki sasa joka la kuzimu linasemaje? Watangazie ushoga kila. Mimi hebu jiulize, inakuwaje ushoga tukio ambalo kwenye Biblia ndio limeonywa, lakini kanisa la Anglican kule juu, kanisa la Lutheran duniani, kanisa la nini limetajwa lingine, si Presbyterian, si kanisa gani, kanisa si Katoliki, makanisa makubwa yote kule ndio yamekubaliana kwamba watoe haki ya mashoga kuoana makanisani mwao. Kama kuna mtu mmoja alielezea kwamba walijaribu kupambana wakashindwa, kwa sababu mle ndani walikuwa na watu wazito ambao walijiingiza kwa siri wakiona mashoga, na walipogomewa walienda kuwashtaki. Wanaona watafutiwa usajili wa dini zao, Wakaendelea. Mimi nawashauri Tanzania na rais pia nakushauri, na juzi nimetoa ushauri kwa askofu wangu mkuu aende atoe ushauri, na maaskofu wote na washauri, kuanzia sasa tumieni fursa hii ya katiba, na Waislamu ambao viongozi wa dini ya Kiislamu, tumieni fursa hii ya katiba kwenda kulinda vitabu vyenu vya dini. Yoyote atakayeleta kitu kilichokataliwa kwenye kitabu chenu kwenye nchi hii, ihesabike kwamba yeye anavunja sheria ya dini ya mtu mwingine. Ili hao wahuni wote wanaohubiri habari za ulevi kuwa ni halali na wanajiita ni Wakristo wafukuzwe kwenye imani, waende kwenye upagani. Wote wanaosema ushoga ni halali watimuliwe kwenye imani. Kwenye mchakato wa katiba kuwekwe vipengele vinavyolinda dini ya Kiislamu. Yaani mkisahau hilo mmejisumbua, mmemwachia shetani mlango wazi, pamoja na mtabadilisha katiba, lakini hamwezi kubadilisha kuzuia ushoga usienee. Ushoga mtauzuia tu kama mtadhibiti dini zenu hizi mbili. Kuzuia kabisa kwamba hamtaruhusu ndoa ya mtu wa jinsia moja kwa sababu dini ya kitabu ile hairuhusu. Na nyinyi mmezisajili hizo dini sawa sawa na katiba zao, na katiba zinafuata Biblia yao na msafu wao. Mkifanikiwa hilo, mmeokoa hizo dini zenu mbili na mmeokoa kizazi kinachokuja. La sivyo, na huku yatafika, watanunuliwa au mnaoita watumishi wenyewe. Sasa hivi tu wanafanya upumbavu tu hapo, wanauza mafuta, wanauza maji, vitu vya kijinga. Wakiletewa mabilioni ya pesa wahalalishe kufunga ndoa za ushoga, watakataa? Si ndio wao watakuwa kwanza kupokea? Njaa inawasumbua na tamaa ya mali na fedha inawasumbua mpaka wanauza visivyoruhusiwa kwenye Biblia. Unategemea wakiletewa mabilioni wahalalishe ushoga watakataa? Alafu wakati kwenye katiba yenu hamjaweka marufuku huko ndani, mmekwisha. Msipoweka vipengele vya kubana vya kutetea haki za msingi za sisi wa Tanzania na za Kiafrika na mila za Kiafrika, na waambia mmekwisha. Hampo. Yani ninyi ni kama vile kamfereji kalikopita pembezoni mwa bahari. Bahari ikifurika kule inamwaga maji yake machafu ya chumvi huko kwenye kamto kenu. Mkitaka mweze, jengeni ukuta, na ukuta wenyewe wa kujenga ni katiba ya nchi. Na Wakristo waweke kwenye kipengele kwenye katiba juu ya kutetea misingi ya Biblia yao, kwamba wao wanaamini Agano Jipya. Ndani ya Agano Jipya hakuna ushoga, hakuna ndoa ya watu wa jinsia moja. Na imeandikwa kabisa, ameomba mtu mume na mtu mke, hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hakuna mtu mume na mtu mume, mtu mke na mtu mke. Yameanza haya ni kwa sababu wanachokilenga ni kupunguza idadi ya watu duniani, na wana mpango wa kupunguza, na walisema watu bilioni 3 wanatakiwa wapungue. Wao wanafikiri watatumia nini kama si kuua uume wa wanaume? Unafikiri watatumiaje kama watawaacha wanaume waendelee kuwa wanaume? Wewe nikwambie, hii kampeni ya ushoga ya ushoga ni zana ya shetani kutoka kuzimu, ambayo yenyewe kazi yake ni kufanya vita na uzao wa Mungu. Kwanza, kipengele cha kwanza, kuzaa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuzaa shetani hakubaliani nacho. Anataka kuzaa hovyo, sio kwenye ndoa. Na kwa sababu anataka kuzaa hovyo, ili akomeshe, anaamua kuvuruga ndoa, mke kwa mke, mme kwa mke, ili isitokee kitu kinaitwa ndoa. Dunia inaenda mwisho, amkeni. Nawasomea maandiko katika Yohana 12. Msikie shetani kiapo alichokula. Joka akamkasikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu, yani Wayahudi wanaoishi kwa amri 10 na amri za Torati, na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Hawa ni wengine, ni Wakristo. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Juu ya mchanga wa bahari, mnaelewa manake? Juu ya mchanga wa bahari, mchanga, yani bahari ni dunia, mchanga ni vilivyomo ndani ya bahari. Sasa nini? Juu ya mchanga wa bahari akasimama juu ya watu walio katika dunia, akasimama juu yao.
Juu yao, kwa sababu maji mengi yanatafsiriwa kuwa pia ni watu. Sasa akasimama juu ya mchanga wa bahari, manake kwenye umati wa watu, juu yao akasimama akisubiri kuyaleta mambo yake. Sasa amefungulia ushoga na lengo ni hilo, kuua uzao, kuua kanisa, kwa sababu likifanikiwa hilo hamna kanisa tena. Kanisa gani la kuhalalisha ushoga? Kuna kanisa hapo? Na mimi niwaambie kabisa, yaani ikitokea mimi dini ikawa zote zimehalalisha ushoga uwepo kwenye makanisa yote yetu, nitakachokifanya na kwenda kuomba usajili kwamba na mimi nitakuwa nafanya huduma za nani tu za mafundisho na maombezi, sifungishi ndoa. Afu nitawaambia waumini wangu wanaotaka kuoana, wale ambao sio mashoga, wanakuja tu madhabahuni, tunawaombea pale, wanakula kiapo cha ndoa, kimekwisha. Si maanake si itakuwa ni tabu? Labda kama watakwenda watalazimisha sasa kwamba watakaoishi pamoja lazima wawe na hati ya ndoa. Wakisema walazimishe, basi ni afadhali niendeshe huduma nikiwa na huduma tu ya kufundisha na kuombea, hakuna kufunga ndoa, kwa sababu ukisema tu unataka ufunge ndoa lazima ufungishe na mashoga. Sisi kwetu tutafanya maombi na mafundisho, ndoa tunasema sisi kwetu hatufungishi ndoa. Sasa mtakuwaje? Ndoa tutafungisha kwenye makanisa mengine. Maanake hatutaruhusu shoga pale kwa sababu hatufungishi ndoa. Shoga alisema nataka nifunge ndoa, katafute huko, hapa pakuhusu. Msagaji akisema nataka ndoa na mwanamke mwenzangu, nenda huko. Na sisi tukitaka watu wetu wafunge ndoa, sio dhambi wakienda kifunga ndoa kule alafu wakatoka wakarudi wakasali zao huko. Umeona, tunampiga chenga shetani namna hiyo. Hawezi kutuchezea kipumbapumbavu hivi kwamba kutubugiza uchafu, yani watu walishwe kinyesi huku wanajua kabisa hiki ni kinyesi. Eti hela hizi hapa kula kinyesi na wewe unakula. Pumbavu kabisa. Kufuatia majira hayo, dalili hizi zinapelekea dunia kwenye vita kuu ya tatu itakayompa nafasi mnyama aina ya, nitasoma habari hapa kwamba kutokea haya matukio. Kwa nini haya matukio ya ushoga na dalili zote mnazoziona na matukio niliyosema ya magonjwa na nini yale yaliyotokea? Hebu naomba muelewe. Hivi mnakumbuka kwanza kwamba baada ya 2020 corona imeingia mpaka 2021 watu wanahangaika na corona. Angalia 2022 vita vya Ukraine na Russia, taifa kubwa duniani. Naona eh? Kuingia 2023 tayari ushoga huu hapa. Unaona walivyoyapanga matukio yao eh? Sasa ngoja niwape siri kinachoendelea sasa hivi sasa. Dalili hizo zitapelekea vita ya tatu ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaolazimisha ushoga, kumbuka ni waabudu shetani, ni dini ya shetani, ni wahuni, ni wapagani wa dunia hii ambao wanajua kabisa hivi, ili umbipu Mungu aweze kuichakaza dunia mara moja, dhambi kuu ni kama nne ambazo Mungu huwa hazivumilii: kudhulumu haki ya watu, dhuluma yani. Pili, yani watu wa Mungu kuabudu sanamu, yani kumwacha Mungu na kuabudu pesa, kuabudu mali, yani kununuliwa kwa watu wa Mungu. Yani kifikia hiyo huwa avumilii Mungu. Hii ya dhuluma na udhalimu hiyo hali ya juu ndio iliyosababisha gharika ya Nuhu. Kwa sababu wale viumbe ambao walikuwa nusu watu nusu majini, wale walikuwa wakifanya unyama wa hali ya juu kwenye viumbe wengine, kwa watu wengine. Mungu akasema roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu. Mnyiwe mnaosoma mnajua hilo andiko alisema hivyo. Nitaifutilia mbali dunia. Lakini Nuhu akapata kibali. Kwa hiyo akamwambia jenga safina, jifiche kwenye safina, nataka kwenda kufuta hii dunia. Naona eh? Kuja Sodoma na Gomora kikaibuka cha ushoga. Hizo ndio dhambi asiyovumilia Mungu. Akawatoa kina Lutu.
Kila kunapotokea matukio haya, mjiandae watu wa Mungu, ni dalili ya kuanza kutengwa, watu wa Mungu waondoke zao kwenye dunia imeshachafuka. Yaani dunia inaingia uchafu. Dunia inaingia uchafu. Na waambieni msome majira na nyakati mjue. Ushoga tulivyoingia mpaka wakataka kuwalala malaika. Wametumwa malaika wakaja kuwakamata, mpaka Lutu anasema naomba mwakamate binti zangu badala ya hao wageni. Na wageni wenyewe walikuwa malaika, wametoka kwa Ibrahimu wakaja kwa ndugu yake Lutu pale pale Sodoma. Nyie watu fumbueni macho. Kwa hiyo Mungu akashusha kibiriti akaipiga moto. Sisi tunaelewa vizuri. Dhambi ya tatu ni ya mtu kujiita Mungu ama mtawala kujiita Mungu. Ya kwanza udhalimu, ya pili mambo ya nini tunasema mambo ya uchafu wa usodomaizi, homosexuality hayo. Alafu ya kuwatumia watumishi wa Mungu kuwa vyombo vya anasa ama vya dunia. Yaani watumishi wa Mungu wakiacha kuhubiri neno wakaanza kuhubiri, inaitwa kuabudu sanamu. Hiyo ndio iliyosababisha Mungu akawapiga Israeli, akawapa adhabu ya kwenda kutumikishwa wapi? Wapi? Kule nani? Kule Babeli. Kule Babeli. Kwa sababu yani walimwacha Mungu wakaanza kuabudu mambo mengine kabisa. Kwa hiyo watumishi, mnaposikia watu wanauza mafuta na maji badala ya kumhubiri Mungu aliye hai kuokoa watu na aonyeshe nguvu zake mwenyewe, badala yake anakuja kumsaidia Mungu na maji na mafuta, mjue kabisa siku zimekaribia. Mjue siku zimekaribia. Kama mnavyoona mambo ya watu wanavuliwa nguo kwenye makanisa ya ajabu kule, watu wanavuliwa nguo ati wanatakaswa. Mtu anavuliwa nguo mwanamke ana, yani vitu vya ajabu anawekwa kwenye dishi, vitu vya ajabu. Watu wanahubiriwa kula majani kama mbuzi. Uongo umezidi, manabii fulani wanajiita manabii wa msiji meja nani huko, wanafanya act madhabahuni. Yaani kunafanyika act za kipumbavu madhabahuni, na ukisema watu wanasema kwamba unawasema watumishi. Watumishi wakati watumishi wa shetani wako wazi kabisa, au kwa venye vipofu hamuoni. Kwa hiyo sisi wenye macho tukiona, tukisema mnaona kwamba sio. Mnataka mpaka mfike mahali mfanyiwe uasherati nyinyi ndio muelewe kwamba hao watu wameshamwasi Mungu, hawana Mungu kabisa, ni wachawi kabisa. Sasa tuna wachawi kule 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 duniani, ndio wanaipeleka mwisho dunia. Ndio nikasema dhambi ya nne ni kukufuru, yani kumtukana Mungu. Kwa maana watu kujiita majina ya Mungu mwenyewe. Sijui mnaelewa vizuri? Aya. Vita kuu inakuja kwa sababu ya machukizo. Mungu atairuhusu hiyo vita na imeanza sasa. Wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari sikilizeni sasa kinachoendelea. Nadhani mnaona tayari, kwa sababu Biblia hapa inasemaje? Hapa sasa hivi tayari dunia imegawanyika, kwa sababu ili vita itokee, Mungu anachofanya ni kwamba anaweka mafarakano, yani mnagawanyika. Dunia imegawanyika sasa hivi tayari. Kivipi? Tayari Urusi ambayo wakati wa vita vya dunia ilikuwa upande wa Marekani. Angalia, ilikuwa upande wa Marekani ikisaidiana na Marekani. Nitawasomea majina hapa wakati wa vita vya dunia vya pili vile vya dunia. Lakini sasa hivi ni adui. Na mara nyingi sharti aliye chini ya mkuu aasi, ndipo vita kuu inatokea. Narudia tena. Ili vita kuu itokee, kama kwenye nyumba tunasema kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Ili vita kuu itokee, sio mtoto kuinua vita kwa baba. Mwanamke akiinua vita kwa mume wake, hiyo inaitwa vita kuu ya ndoa. Lakini mtoto na baba wala sio vita kuu.
Mtoto na mama yake wala sio vita kuu. Yaani Marekani taifa dogodogo likiinua vita naye sio vita kuu. Kwa mfano Iraq ilivyokuwa inavyotaka kutunishia kifua Korea, sio vita kuu. Lakini haya mataifa makubwa, kumbuka kutoka Marekani chini yake kuna mataifa kama Uingereza, kuna Urusi, kuna China. Sijui mnaelewa hivyo vitu eh? Sasa ikitokea Uingereza inafanya vita na Marekani, hiyo vita inaelekea kwenda kuwa vita kuu. Ikitokea Urusi inataka ifanye vita na Marekani, hapo hiyo dunia inaelekea kwenda kwenye vita kuu. Dalili za vita kuu zinakuwa hivyo. Yaani fanyeni utafiti, mfanye nini? Chunguzeni, mtaona. Yule wa chini yake, kama vile ambavyo mbinguni Lucifer alikuwa chini ya Mungu, alivyoasi tu ndio vita kuu ikatokea mbinguni. Si imeandikwa kwenye Ufunuo? Si imeandikwa? Ufunuo 12 ukisoma pale kuanzia mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka. Kumbuka wa joka alikuwa ni Lucifer, alikuwa ndio mshereheshaji pale, ndio alikuwa yani ndio anaitwa kerubi mkuu. Alikuwa na utukufu wa Mungu mkubwa kabisa. Alivyoanzisha tu mapambano ikawa vita kuu ya mbingu. Vita hiyo mpaka leo ni uhasama shetani na Mungu, mpaka leo mnaona. Sasa hii vita hii inaanza na Urusi. Nadhani mmefuatilia, mmeona kilichotokea. Urusi imekusanya mataifa yake manne. Urusi amemchukua China, amemchukua India, amemchukua Brazil, alafu amemchukua Afrika taifa moja. Yaani ni mjanja sana. Yeye mwenyewe Mrusi upande wa Ulaya, alipomchukua Brazil upande wa Marekani, amemchukua Mchina upande wa bara la Asia pamoja na Muhindi. Alipomchukua na nani na India bara la Asia. Alipomchukua nani Afrika Kusini, maana yake anataka ikamate Afrika. Yaani ni mjanja sana, kwa sababu roho ya shetani iko ndani yake Putin. Na ni wajinga sana, kuna Wakristo wajinga sana. Yaani hawasomi Biblia wakaelewa kwamba mwisho wa dunia mipango imepangwaje. Mwisho wa dunia maandiko yanasema kabisa, upepo kutoka kaskazini utaipiga nyumba ya Bwana. Taifa la kaskazini kubwa ndilo litakalokwenda kumalizia dunia. Yaani hamuelewi, mnashabikia tu kwa ujinga, kwa sababu hamjui kutafsiri mambo. Hamjui. Mwajifanya wasomi lakini kutafsiri mambo hamjui. Mambo yanatafsiriwa na Roho wa Mungu. Na mtafsiri anayetafsiri mambo hayo lazima awe na vielelezo vingine vinavyoonyesha kuna mambo anayoyasema yanakuwa kweli. Mmojawapo wa kwanza hapa katika eneo hili ndipo mimi hapa ni nabii wa ishara Tanzania, labda kama yuko mwingine eneo lingine. Yaani mimi napokea ujumbe wa Mungu kwa sababu ninapoyatabiri mambo yanatokea. Sasa kama ningekuwa huyo Mungu ananipa taarifa ananidanganyaga, si ningekuwa yanakosea? Sasa kwa nini nikisema mengine yasiyo kweli? Unanielewa eh? Unanielewa vizuri? Sasa angalieni tu mtaona. Ngoja nikusomee sasa Urusi kinachokwenda kutokea kwa Urusi na Marekani. Sasa hivi Marekani mmesikia anataka, kwa sababu tayari amesusiwa dola na dola inatishiwa kwenda kuanguka sasa hivi. Mmesikia kabisa? Yaani uchumi wa dunia unakwenda kuanguka. Alafu jamaa hao wanataka wainue kupitia, wameshaanza propose, wana propose. Mchina anasema itumike yuan, hela yake kule ndio itumike kwenye hili baraza lao la watu watano ili na wenzao wengine watakaofuata. Unanielewa? Kumbuka dunia ilikuwa ina mpango wa kwenda kutumia sarafu moja. Na niwaambieni, huyu Mrusi anasaliti tu, wanasalitiana na Marekani. Hawa ni wamoja, wana mpango mmoja, ila wanasalitiana kwa sababu Mrusi ameshaotea, ameshajua kabisa kwamba huko mbele kunatakiwa kuna sarafu moja. Kwa hiyo wanaitafuta sarafu moja, waiue ile ya Marekani, ile dola, watengeneze, wachukue sarafu nyingine ndio itumike kwenye dunia. Sasa wanasahau kwamba kwa mujibu wa Biblia huko mbele hakutatumika pesa ya kushika mkononi, kutatumika namba. Sasa sikiliza nini kinachotokea. Mkiingia kwenye mtandao sasa hivi mkisikiliza mtaona kinachotokea. Marekani baada ya kugundua kwamba dola imesusiwa, anaanza kuandaa mpango wa kutengeneza fedha isiyoshikika, yani Untouchable currency. Si nisemeje, yani si ni sawa sawa hilo neno nitakuwa nimekosea. Yani niseme hivi digital, no, sio untouchable, digital currency. Yani sarafu ya kidijitali. Maana yake ni kwamba yani unakuwa una hela lakini sio za kushika, sio coins wala sio currency. Yani sio ya kushika noti wala sio ile ya chuma. Yani zinatembea zinakuwa ni kama vile Tigo Pesa. Yani ukienda ukilipa unalipa namba, ukienda sokoni unanunua kwa namba, unatuma kwenye namba, yani unatuma kwa, yani mchezo ndio huo. Nitumie humu, anakutumia, unachukua mizigo, unaondoka, yani kurahisisha mambo. Na sisi tunaona kabisa kama vile ni kurahisisha, lakini humo ndani hizo namba zinazowekwa inawekwa chapa ya mnyama. Ngoja nikusomee mwelekeo na kuelekea sasa. Ufunuo 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, yani bahari manake katikati ya dunia, katikati ya watu, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hapa alikuwa anazungumzia mtawala ambaye yeye anaposimama atakuwa ana pembe 10, ni mataifa 10 yenye nguvu, ambapo ndani yake kuna viongozi 7 ambao ndio vichwa 7 ambavyo ndio wenye power. Mnafahamu kwamba Marekani ana mataifa 7 yenye jumla, wana mataifa 7 yenye nguvu, yani GA unasema G7. Si mnafahamu eh? Ehe, sasa sikiliza. Twende sasa na kurudisha mpaka kwenye historia ya vita vya dunia, afu utaelewa kinachotokea hapa. Sasa hivi tunaanza kushuhudia kwa macho yetu mambo yanayotaka kwenda kufanyika duniani. Ni ya kutisha. Nisikilize. Lakini walio na Yesu hakuna haja ya kuogopa. Tunaenda zetu mbinguni. Hakuna shida. Tena tunaenda mbinguni kwa 100%, tuna uhakika kwa sababu Yesu hajatudanganya. Kifo chake ni kafara letu, na tuliomwamini kafara lake linakwenda limetufutia dhambi na tunakwenda mbinguni. Yaani ndio raha ya kuokoka. Raha ya kuokoka. Ole wenu ambao mnapingana, mnapishana njiani na wokovu hivi. Maana unasamewa bure. Ole wenu mnaochelewa, ole wenu nawaambia. Anasema na yule mnyama uliomuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama simba cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Aha, sikiliza sasa tena. Sikiliza tena. Nikaona kimoja ya kichwa chake. Si alikuwa na vichwa vile 10, yaani viongozi, yaani mataifa 10 yenye nguvu. Nikaona kichwa chake kimoja. Anasema nikaona kimoja, ni Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa soma mpaka 10 na ngapi hapo. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikashangaa. Mnafahamu kwamba taifa la Urusi lilisambaratishwa. Ilikuwa inaitwa muungano wa Kisovieti. Yaani ilikuwa ina nguvu tangu zamani, lakini ikaenda ikapigwa ikasambaratishwa. Je, mnafahamu kwamba sasa hivi imejirudisha kuwa na nguvu? Nadhani mmeelewa kimoja ya hicho kichwa eh? Mmeelewa hicho kimoja cha hicho kichwa. Twende. Mara nyingi watu wanapenda kusema lakini hawafafanui kwamba uhalisia uko wapi. Sasa sikiliza, share hii video kwa watu wengine. Share watu waelewe. Namba 4 anasema wakamsujudia joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudi yule mnyama wakisema, ni nani anafanana na huyo mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Wakamsifu sana. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42, yani majira 42. Na huwa ina maana nyingi sana. Wakati mwingine inaweza kuwa na miaka 42 ama miaka 420. Mnafahamu taifa la Marekani lina zaidi ya miaka 400. Mnafuatilia nafikiri mnajua eh? Sasa sikilizeni hapa. 42. Miezi 42. Mnafahamu kwenye Daniel, kitabu cha Daniel kinazungumzia habari ya majuma 7 ambayo ilikuwa inamaanisha miaka 7. Naelewa vizuri eh? Hapa inazungumzia miezi 42.
Anasema akafunua kinywa chake akamtukana Mungu. Yaani baada ya miezi 42 akafunua kinywa chake akamtukana Mungu na jina lake na maskani yake, nao wakaao juu ya mbingu. Hivi mnafikiri kumtukana Mungu manake ni kumtukana Mungu matusi? Ni kufanya tukio linaloonyesha ni kwamba unamtukana Mungu. Ushoga ulioanzishwa na mataifa ya Marekani na Ulaya ni matusi, na anguko la Marekani la uchumi ni pigo kutoka kwa Mungu. Sasa sikiliza, tunaenda taratibu na hilo taifa lenye nguvu hapa, hilo la mnyama hilo. Akafunua kinywa chake akamtukana Mungu pamoja na jina lake na maskani yake. Yaani kitendo cha kuhalalisha wanaume na wanaume kuoana ni tusi kwa Mungu. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na juu ya kila jamaa. Wengine wanafikiri mpaka ashike mtutu ndio afanye vita. Hivi ameshakufuru tayari, analeta makufuru yake kanisani. Tumeshasikia kanisa la hilo linaloitwa Katoliki, linaloitwa Lutheran duniani, tuna Anglikana pamoja na makanisa mengine yanayo mchepuo huo wa hizo dini, kwamba wamekubali ndoa za jinsia moja. Sikuwashinda watakatifu, si watu walikuwa wanataja nyinyi na Yesu. Sikiliza tena, akapewa kufanya vita na watakatifu akawashinda, akapewa uwezo kwa kila kabila na kila lugha na kila taifa. Kwa nini? Si mnaona taifa la Marekani, Uingereza na Uingereza lugha yao wanaoitumia kule ni kwamba dunia nzima imezagaa. Narudia tena. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na juu ya jamaa na juu ya taifa. Si mnaona Marekani na Uingereza miaka yote na mataifa, miaka yote mamia ya miaka waliokuwa wamekanyaga dunia? Nadhani mnaelewa sasa huyo mnyama ni nani. Na watu wote wakao juu ya nchi hapa ilikuwa na neno akija watamsujudia, na kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ndio maana naambia msipookoka mmekwisha tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Anasema wote watamsujudia. Mtu akiwa na masikio na asikie maandiko yanasema hapa. Mtu atachukuliwa mateka na mtu akiuawa kwa upanga atauawa. Hapa ndipo penye subira imani ya watakatifu. Yaani mambo haya ya kishenzi yatafikia mahali wataanza kuwalazimisha watu wa Mungu, na watakaokataa watawapiga vita na kuwatesa na kuwaua. Nisikize vizuri. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye akapewa pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Pembe mbili. Twende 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 twende. Akapewa pembe mbili. Mnyama mwingine akapanda katikati ya dunia, akapewa pembe mbili. Haya, naombeni muelewe maana ya pembe ni mataifa yenye nguvu. Haya, Marekani kwa sasa hivi ambayo ilikuwa anaelezewa hapa, Urusi ni mmoja ya hicho kichwa ambacho kimejitoa. Lakini ndani ya Marekani mataifa yenye nguvu ilikuwa ni Urusi mojawapo, China ilikuwa mojawapo, India ilikuwa mojawapo. Haya, sasa angalia Urusi alichokifanya. Mwataka mjue huyo mnyama mwenye pembe mbili, mtamuelewa sasa wazi wazi. Kumbuka Marekani alikuwa ni ana vichwa 10, na hivyo vichwa miongoni mwao ni Mrusi, Mchina alikuwemo na nani na India ilikuwemo. Yaani mataifa 10 yenye nguvu pamoja na Marekani, yakijiunganisha na Marekani. Halo, si unanielewa vizuri? Sasa sikiliza nikwambie, nikufunulie ufunuo huu ambao ni wachache ambao wanao. Huu sio ufunuo kusoma soma historia tu ama kufunua funua bila kufananisha na ukweli wa mambo. Angalia Mrusi ambaye ametoka sasa hivi kwa Afrika Kusini anafanya ziara. Angalia ameitisha hii inaitwa BRICS. BRICS ilikuwa inaitwa BRIC, ilianza 2001. Nenda katafute kwenye historia utaona. BRIC maana yake Brazil, India, no, Brazil B, R Russia, I yani BRI ni India, K ile C ni China. Sasa hivi inaitwa BRICS kwa sababu South Africa imeongezeka pale mbele, kwa hiyo inaitwa BRICS, ambayo yenyewe BRICS iko chini ya Mrusi. Sasa twende kwenye haya mataifa matano. Je, hapa huyu Mrusi ni mnyama, ni mnyama wa wazi, yani wala msipate shida, ni mnyama aliyetajwa. Ana pembe mbili. Tuone, je, ana pembe mbili? Amepewa hizo pembe mbili? Tuone pembe ni yale mataifa yaliyo katika yale mataifa ya pembe 10 kule. Huku anasema kwamba Nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye akawa anasema kama vile alivyokuwa anasema yule mtawala mnyama wa kwanza. Upumbavu wa dunia hii, upumbavu wa watu wa dunia hii, wanadhani eti akianguka Marekani ni heri Mrusi atawale. Hawajui kwamba ile roho ni moja. Yaani hawa watu roho yao ni moja, na nitawaambia kinachokwenda kutokea. Wajinga nyinyi msioelewa. Wote ambao ni wajinga mjaelewa. Wengine mnajua mnaelewa, lakini wale wajinga msioelewa mnaoshabikia vitu, oh, Mrusi, Mrusi, pumbavu zenu. Mnashabikia shetani. Mtu ambaye amewekwa wakfu na shetani kwa ajili ya kwenda kuitesa tena dunia sawa sawa na wao waliopita. Jinga mkubwa kabisa. Sasa sikiliza. Je, huyu mnyama mwingine baada ya huyu mwenye mataifa 10, huyu mwenye mataifa mawili, pembe mbili mataifa mawili yenye nguvu. Je, tuone Mrasha siye yeye? Urusi imeasi kutoka kwa Marekani. Pembe moja iliyochomoka hiyo. Unanielewa? Pembe moja iliyochomoka ameasi kutoka kule kwa Marekani kama pembe moja wapo. Sasa yeye amekuwa mnyama akiwa na pembe mbili. Nisikiza vizuri sana. Pembe mbili. Dunia itakwenda kuona maafa makubwa sana jamaa akianza utawala huu. Mtaona nyinyi wenyewe. Yaani mtakumbuka hiki ninachosema. Pembe ni yale mataifa makubwa. Mrusi yuko sasa hivi kwenye hiyo BRICS, yuko yeye Mrusi, Brazil, yaani Brazil haimo. Haimo kwenye yale mataifa giant yale. Yaani tunahitaji kama imo, lakini yale mataifa giant 10 yale ya mwanzo haimo. Sababu yenyewe iko ndani ya Marekani. Marekani kuna Marekani ya kusini, kuna Marekani kaskazini. Naona? Kwa ni miongoni, yani si kwamba ni taifa dogo, ni taifa kubwa, lakini liko ndani ya Marekani.